Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Wanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idha massa al-insana ad-durru da'ana lijanbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa kadhalika zuyyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wajaatuhum rusuluhum bilbayinati wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Leo tunaondokea kwenye aya ya 11 ya sura yetu ya 10, Suratu Yunus. Aya hii inasema, walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhairi laqudiya ilayhim ajaluhum. Anasema Allah, ingelikuwa tunaharakisha kuwajibu watu dua zao za shari ambazo wenyewe huwa wanakusudia au wanamaanisha kheri, basi muda wao ungelikuwa umeshamaliza, tungelishawahukumu. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun, lakini huwa tunawaacha wale wasiojitayarisha na kukutana na sisi waishi kwenye upotovu wao wenyewe, waogelee, wavyoge. Wa idha massa al-insana dhurru, na mwanadamu akipatwa na madhara, akifikwa na shida, daana, huwa anatuomba. Yaani mtu akifikwa na shida kama ni ya maradhi, akaenda hospitali akaambiwa hatuoni maradhi yako, anajua dua nzuri za kumwomba Mungu, anajua hakuna mwingine wa kunitatulia shida hii ila yeye. Daana, hutuomba binadamu anapopatwa na shari, lijambihi, akiwa kalala, au qaidan, au akiwa kakaa kitako, au qaiman, au kasimama wima, ana bidii na ikhlasi ya kumwomba Mungu kwa sababu ana shida. Falamma kashafna anhu dhurrahu, lakini tukimsikiliza tukamuondolea yale madhara yake, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, kwenda na mambo yake kama hajapatapo kutuomba kwenye dhara iliyompata. Huomba wakati wa shida tu, shida ikiondoka anasahau kuwa alisaidiwa baada ya kuomba, huelekea kwenye mambo yake kama hajapatapo kuomba. Kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun, hivi ndivyo tunavyowapambia wale wafanyaji fujo wenye matumizi mabaya ya neema zetu. Tumewapambia yale matendo yao wenyewe wanayoyafanya, wenyewe wanayaona mazuri, wanajisikia wako sawa. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, zingatieni kwamba tumeshaangamiza umma nyingi kabla yenu nyinyi mliopo sasa. Lamma dhalamu, tuliwaangamiza walipodhulumu, walipofanya uharibifu. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na wenzenu nao walijiwa na mitume wao hivyo hivyo kama nyinyi mlivyoletewa mtume huyu. Walijiwa na mitume wao wakawafafanulia kila kitu, wakawaelekeza kwenye haki, wakawaonya na adhabu zetu, lakini hawakusikia. Wama kanu liyuminu, juhudi ya hao mitume wao haikuzaa matunda. Wameonywa lakini hawakuwa wenye kuamini, ndio maana tukawaangamiza. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, kama tulivyowafanyia hao waliopita, vivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa wanaofanya makosa leo. Nyie mnarudia makosa yale yale ambayo wenzenu wameshayafanya. Kwa hiyo mnastahiki mchukuliwe hatua zile zile walizochukuliwa wenzenu. Ripoti ni kwamba Allah anasema alishaangamiza umma nyingi huko nyuma kwa sababu kawapelekea mitume na hawakuamini. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'di, baada ya kuangamiza hao walioangamizwa, kesha tukakufanyeni nyinyi mliopo sasa ndio mliochukua nafasi yao baada ya wao kuondoka. Dunia ndo hii hii, wanaondoka wanaondoka, wengine wanakuja. Sasa nyinyi mmekuja, mmechukua nafasi ya walioondoka, na nyinyi mtaondoka, mtaacha nafasi kwa watakaokuja baada yenu. Tumekuwekeni na nyinyi sasa hivi juu ya ardhi hii ambayo wameshaondoka wengi, linanzura kaifa taamalun, kukupimeni na nyinyi mtafanya vipi. Wenzenu tushakwambieni walichoharibu na hatua tulizowachukulia. Tumekuwekeni na nyinyi mpo sasa hivi, linanzura, tuangalie, kaifa taamalun, je, nyinyi mtafanya vipi baada ya kusomewa makosa ya wenzenu, mtajirekebisha vipi? Aya ya 11 hiyo inasema walau yuajilu Allahu linnasi, kama angelikuwa Allah anawaharakishia watu, sharra istijalahum bilkhair, maombi yao mabaya ambayo wenyewe huwa wanayaweka nafasi ya kheri. Ni kama Allah alivyosema kwenye Suratul Isra, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Mwanadamu huwa anaomba shari, anajiapiza au anawaapiza watu, pengine watu wake wa karibu, wanawe, mkewe, mumewe, nenda mwana kulaanika, usirudi, upigwe na gari. Wewe toto korofi, uchukuliwe na mashetani wabaya. Na dua ya mzee tunaambiwa inazingatiwa mbele ya Allah. Sasa mwanao unamwambia achukuliwe na shetani, mwanao unamwita ng'ombe, mbwa, au mumeo unamwambia hivi na hivi. Sasa ingelikuwa Allah anajibu au anachukua hatua kwa mujibu wa maombi ya watu, dunia ingelikuwa fujo. Yule anasema Mwenyezi Mungu, yule mpe tende asiweze kutembea, yule mpe busha, yule hivi. Kama wote wanaoomba wanasikilizwa, mbona dunia ingekuwa na vituko? Mfano huu. Lakini aya inasema hivi, walau yuajilu Allahu linnasi sharra istijalahum bilkhair. Qala Mujahid, kwenye aya hii Mujahid alipoitafsiri kasema hivi, huwa duau rajuli ala nafsihi, hii ni dua ambayo mtu huwa anajiombea mwenyewe. Mtu wakati mwingine huomba dua mwenyewe, huwa anaona anaomba kheri, lakini kumbe anaomba shari. Duau rajuli ala nafsihi, mtu huwa anajiapiza mwenyewe, au waladihi, au anamwapiza mwanawe, idha ghadiba, pale anapokasirika. Wengine husema sasa, wallahi mimi Mungu akanitie motoni kama nimefanya wallahi Mungu anifanyia anavyotaka, wallahi hivi na hivi. Unaona? Sasa ingekuwa Allah anasikiliza kila linalosemwa na anachukua hatua. Mujahid ndo anasema aya inamaanisha hivyo. Ni tabia ambazo watu tangu huko zamani walikuwa nazo, tabia mbaya. Huwa duau rajuli ala nafsihi. Duau ala manake ni kuapiza.
Haya ni maombi binadamu huwa anajiombea mwenyewe, au waladihi, au anamwombea mwanawe. Idha ghadiba, pale anapokuwa na hasira akakasirika. Na ndio maana Mtume kajiwa na mtu akamwambia niusie, akamkariria la taghdab, la taghdab, la taghdab. Na mtu wenyewe alikuwa ni mtu wa tempa, ana hasira. Wasia wake akamwambia, dhibiti hasira zako. Ukasirika, binadamu yote akikerwa ukasirika, lakini unatakiwa udhibiti moyo wako pale ukiwa umekasirika. Hasira huzaa mambo mengi. Unaweza ukapiga mtu, ukalaani, ukatukana, ukafanya hivi. Kwa hiyo dhibiti hasira zako. Sasa binadamu hujiapiza mwenyewe, huwapiza mwanawe, huwapiza mtu wake. Idh yakulu, pale anaposema Allahumma ahlikuhu, Mwenyezi Mungu mwangamizilie mbali, kakasirika. Sasa usipelekeshwe na hasira zako, jicontrol. Na Mtume amesema laisa shadidu bisura, mtu haambiwi jasiri, ana nguvu, shujaa kwa sababu ya ujuzi wa kupambana, kupiga watu mieleka. Walakinna shadid man yamliku nafsahu hina alghadab, mtu ambaye ni shujaa mwenye nguvu ni yule anayemiliki nafsi yake anapokuwa kakasirika. Jitahidi hasira ikipanda ujicontrol. Maana usifikiri vitu ndo vinapita tu kienyeji. Hapana, vitu vyote mbele ya Allah vinazingatiwa. Sasa mtu anasema kumwambia mwanawe wakati mwingine, Allahumma ahlikuhu, Mwenyezi Mungu mwangamizilie mbali. Sasa hivi kakukera, je, baadaye hutegemei kwamba atakufanyia wema? Kakukera moja, hukumbuki mengi mazuri aliyokufanyia. Kwa hili moja unasema Mungu mwangamizilie mbali. Allahumma la tubarik fihi, Mwenyezi Mungu usimbariki kwenye machumi yake. Umemnyima buku siku moja ya mkate. Sasa anakukasirikia, Mungu akuondolee baraka. Sasa dua gani unaomba? Nakwambia hana sasa hivi, basi vumilia. Kakosa kweli, siku akiwa nayo anakupa, lakini inafika kwa sababu kahamaki mzee, anasema Mwenyezi Mungu usimbariki mtoto huyu. Sasa Allah alichukue hilo, aseme sitombariki kwa sababu kamkera mzazi wake. Unamweka kwenye mazingira gani mtoto? Qala Tabariyu, kasema Tabari naye, na wengine viongozi wanakuwa wanawachukia wanaowaongoza kupita maelezo, wakafanya haya kwa sababu ya hasira. Tabari naye anasema almaana, maana ya aya inakusudiwa, lau yuajilu Llahu ijabata duai nnas, kama Allah angelikuwa yuko fasta katika kujibu dua za watu, anayeomba anachukua hatua pale pale. Fi shari, wanapoomba maombi mabaya ya shari. Wa fima alaihim fihi madhara, au yale maombi ambayo yakijibiwa huwa yanazaa madhara. Mtu anaomba lakini anaomba jambo baya, kama anajiombea mwenyewe au anamwombea mwingine. Kastijalihi lahum fil khair, kama Allah anavyowajibu haraka kwenye kheri, angekuwa na kwenye shari anawajibu haraka vile vile kama anavyowajibu wanapoomba kheri. Bil ijaba, katika kuwajibu dua zao, idha daau bihi, wanapomuomba. Ndo maana ya aya. Kama ingelikuwa Allah ana react haraka kwa kila maombi yanayoombwa, la qudiya ilaihim ajaluhum, watu wengi wangeliteketea, muda wao ungemalizika haraka, sababu hawapendani. Mtu ukimuudhi akikuchukia, anakuombea la kukuombea, na mwingine mwenye nguvu anakufanyia la kukufanyia, kwa sababu umemkera, na ana uwezo wa kuonyesha hasira zake kuwa umemkera. Kama ingekuwa Allah anapelekeshwa na mihemko ya watu, Lahalaku, watu wangeangamia wote. Waujila lahumul mautu, na mauti yangelikuwa yanawafika haraka, kwa sababu wanaombeana shari, na Allah angekuwa kila anayeomba anamsikiliza, basi hayo ya shari naona ni mengi kuliko ya kheri mtu anayomwombea mwenzio. Lakini Allah anasema hasikilizi kila linalosemwa au linaloombwa. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, huwa tunawapuuza wale ambao hawajitayarishi na siku ya kukutana na sisi, hawana tamaa ya kuwa kuna malipo siku ya Kiyama. Tunawaacha watu kama hawa. Fanatruku almukadhibina, tunawaacha wale wanaokadhibisha aya zetu. Almukadhibina biliqaina, wale wanaokadhibisha kuwa kuna siku ya wao kukutana na sisi. Alladhina la yu'minuna bilba'th, hawa ni wale wasioamini kuwa kuna kufufuliwa, kuna maisha baada ya kifo. Watu wasio na imani na maisha baada ya kifo tunawaacha kama walivyo. Fi tughyanihim ya'mahun, wanavyoga kwenye upotovu wao. Tumesoma katika aya ya 7 mambo manne ambayo yamo kwenye tabia za watu, lakini mabaya, na matokeo yake watu watakwenda motoni. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bilhayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafiluna, wanaghafilika na aya zetu, hawazitii kwenye matumizi. Ndo hao wanafundishwa msiombe shari, msiapizane, msichukiane, lakini yote yanaingia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. Kila siku hutuba za watu, mawaidha yao ni ya chuki, kuombeana mabaya. Sasa wewe ukiomba hivi Allah hapendi, lakini Allah haonyeshi hasira zake kwamba sipendi nitakuonyesha. Hafanyi hivi. Allah anatunza kumbukumbu. Wewe unachokifanya leo, yeye anaweka kumbukumbu. Kuna siku ya kukutana naye ndo atakuja kukuonyesha. Kwa hiyo aya zikisomwa, akisoma mwenyewe mtu au akizisikia zinasomwa akafahamu ujumbe uliomo kwenye aya, anatakiwa auhifadhi kwa kuutia kwenye matumizi. Kuwapizana, kuombeana laana sio jambo zuri. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, maana yake fanatruku almukadhibina biliqa'ina, tunawaacha wale wanaoikadhibisha siku ya kukutana nasi. Alladhina la yu'minuna bilba'thi, ambao hawaamini kuwa kuna siku ya kufufuliwa. Hawa tunawaacha fi tughyanihim yamaun, ai maana yake fi tamarrudihim, kwenye jeuri yao, wa utuwihim, na ule ususuwavu wao. Tunawaacha yataraddaduna tahayyuran, tunawaacha wanataraddadi, wao wenyewe wanajiona wako sawa, kumbe kila siku wanafanya makosa, kila siku wanajiharibia. Walmaana, na maana ya aya anakusudia Allah kusema natrukul mujrimina wanumahilhum wanufayidu alaihim ni'ama, tunawaacha hawa wanaofanya makosa na huwa tunawapururia. Mwenyewe anajiona yuko sawa, anaendelea kuishi, tunampururia na tunammiminia neema zetu. Hela anapata, afya nzuri, hata kuumwa mwingine haumwi, lakini siku zote anafanya maovu tu. Allah anatunza kumbukumbu tu, anamwandikia tu maovu yake, kwa sababu hana haraka, iko siku atakutana naye huyu. Kwa hiyo tunawapururia na tunawaacha kwenye mashakili yao wanayofanya makosa kila siku, maa tughyanihim, pamoja na upotovu wao. Litalzamahumul hujja, ili hoja zetu zije ziwakubali, zikubaliane nao.
Siku akiambiwa mtu wewe una makosa, wewe mtu mbaya, ushahidi utakuwa upo wa mambo aliyofanya yeye mwenyewe. Allah anamkururia tu aweke rekodi zake vizuri, yale yote anayoyafanya leo yatakuwa ni kumbukumbu nzuri za kuja kumtia hatiani. Ulifanya hivi, ulisema hivi, ulifanya hivi, ulichukua hatua hii, yote yatakuwa ni dhidi yake mwenyewe. Wa idha massa al-insana ad-durru, na uzoefu wa maisha unaonyesha mwanadamu akipatwa na madhara duniani, mambo hayakukaa sawa kwake, maisha yamempelekesha, kapata life accident. Ai, maana yake idha asaba al-insana ad-durru, mwanadamu akipatwa na madhara, kadhurika kwenye afya yake, mali yake na mambo mengine, min maradhin, kwa mfano kapata maradhi, au fakrin, au kapata ufakiri, kafilisika, alikuwa na mali ikamtoka, ni madhara nayo vile vile, au nahwi dhalika, au mfano wa mambo hayo ya maisha. Alikuwa yuko vizuri, akatahiniwa kwa ule uzuri aliyokuwa nao kuondoka au kuingia dosari. Alikuwa yuko huru, kaingia kwenye mitihani, kakamatwa, kapigwa, kafungwa, kafanywaje. Akiwa yuko kwenye madhara, daana lijambihi au qaida au qaima, akiona njia za kawaida za kupata yeye msaada zimeshindikana, hapa huelekea kwa Mungu kwa ikhlasi kabisa. Na hii si kwa muumini tu peke yake, hata kafiri. Allah anawasifia makafiri kwa kusema wa idha rakibu fil fulki, wanapopanda kwenye vyombo vya baharini, bahari ikachafuka, wimbi ndani wimbi nje, mtu akasema hapa leo hatutoki, basi pale huwa wanamuelekea Allah. Da'u llaha mukhlisina lahu dina, huwa wanamuomba Allah kwa ikhlasi kutoka moyoni. Ee Mungu, hapa ni wewe tu wa kutusaidia. Lakini wakiondolewa lile dhara wakavuka mpaka juu, idha hum yushrikun, wakifika juu tu wanaenda kwa masanamu yao kule walikokuweko kwenye balaa. Wana hakika hapa sanamu halipo, hayupo Lata, hayupo Uzza, hayupo Manata, hayupo Hubal, hayupo yoyote kule, humuomba Mungu. Lakini wakishavuka salama, wanakuja kutoa sadaka kwa masanamu yao na kushukuru sana na kuomba sana, kuisifu miungu yao ya bandia, wakati kule haikuwepo wala haikuwasaidia. Basi ndo tabia ya binadamu. Kwa hiyo akiwa kwenye shida, daana lijambihi au qaidan au qaima, mwanadamu hutuomba kwa moyo wake wote akiwa kalala. Lijambihi, maana kwa ubavu wake kalala, usingizi hauji, anahesabu boriti, hapo humuomba Mungu kwa ikhlasi. Au qaidan, au kakaa kitako, kakaa akili yake yote anaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Mola wa kweli. Au qaima, au akiwa kasimama, kwenye hali zote atakazokuwa nazo kwenye shida, binadamu humjua Mungu wa kweli na humuomba kutoka moyoni. Daana fi jamii alhalat, kwenye shida binadamu hutuomba sisi kwenye hali zake zote. Muttaji'an, akiwa kalala, au qaidan, au kakaa kitako, au qaiman, au kasimama, huwa anamuomba Allah wa kweli. Likashfi dhalika dhurri anhu, ili Allah amuondolee hilo dhara alilonalo. Akishindwa njia zake za kawaida, huwa anajua hakuna mwingine ila Allah, anamuelekea kutoka moyoni akamuomba msaada. Lakini tuseme Allah amkubalie, amuondolee ile dhara, Falamma kashafna anhu dhurrahu, basi tukimuondolea yale madhara yaliyomsibu, marra kaan lam yaduna, kwendana yake kama hajapatapo kutuomba. Marra, huenda na mambo yake, kaan lam yaduna ila dhurrin massahu, kama hajapatapo kutuomba hata siku moja kwenye madhara aliyokuwa nayo. Wakati wa faraja hamjui Allah, kwenye shida ndo humjua Allah, na Allah huyo huyo ndo anayedili na viumbe wake kwenye shida na raha. Sasa kamuondolea shida, usahau kabisa kama shida hii kaniondolea Allah, na huenda kumshukuru mwingine. Marra kaan lam yad'una ila dhurrin massahu falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomuondolea dhara lake, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massahu, huenda na yake kama hajapatapo kutuomba kwenye madhara yaliyomfika. Falamma azalna ma bihi min dhurrin, tukishamuondoshea yale aliyokuwa nayo katika madhara, istamarra ala isyani, huendelea na maasi yake na kufuru yake kama kawaida. Wanasiya ma kana fihi, huyasahau yote yale aliyokuwa nayo, min aljahdi walbalai, katika tabu na balaa. Au tansahu, au ile faraja aliyoipata inamsahaulisha shida aliyokuwa nayo kabla. Wa huwa itabun, na maneno haya Allah anakusudia kugomba, anatugomba sisi viumbe wake. Hiyo siyo tabia nzuri, wanasema watu wa mjini, sio fair. Huwa itabun liman yad'u Allaha inda dhurri, hii ni lugha ya kugomba. Wanagomba wale ambao wakati wa dhara ndo wanamjua Mungu, wakiondoshewa dhara wanarudi kwenye mambo yao ambayo Allah hayapendi. Wayaghfalu anhu inda al-afia, mtu anaghafilika na Allah, hana habari naye, hana mawasiliano naye anapokuwa mzima na mambo yake yamenyoka. Yaani wewe ukiwa uko okay, uko njema, huna habari na Allah, lakini shida ikikuvagaa ukawa huna njia ya kutokea, hapo ndo unamjua Allah. Utatoa sadaka, masheni, ombeni dua, utafanya hivi, na wewe mwenyewe unaomba kama ilivyosema haya, ukiwa umelala, umekaa kitako, umesimama, moyoni unamjua Mungu kwa sababu ya shida. Shida ikiondoka, unaenda na yako kama kawaida, na wakati mwingine hayo yako hayakubaliani na ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika zuyina lilmusrifina, hivi ndivyo walivyopambiwa wale watu wenye kufanya israfu, fujo ya matumizi ya neema za Allah. Wamepambiwa hivi musrifin, ma kanu yaamalun, mambo ambayo huwa kwa kawaida wanayafanya. Wamepambiwa hivi musrifina, watu wenye kufanya fujo ya matumizi ya neema. Kama zuyina lidhalika linsan, kama alivyopambiwa huyo mwanadamu adduaa inda dhurri, kuomba kwa Allah wakati ana madhara, waliradu inda rakhai, na kumpuuza Allah anapokuwa na faraja. Kadhalika basi kama hivyo, zuyina lilmusrifina, ndivyo walivyopambiwa hawa wenye kufanya fujo ya matumizi ya neema za Allah. Almutajawizina alhaddi, wale wanaopenda kuchupa mipaka, hawafuati utaratibu wa dini. Fil ijrami, katika kufanya mambo yasiyotakiwa kufanya, wanafanya visivyo, mambo yao yote yanakuwa yako katika utaratibu batil, wanafanya makosa. Wamepambiwa musrifina makanu yaamaluna min al-i'radi, yale ambayo huwa wanayafanya wakiwa katika kumpuuza au kumdharau Allah. Ani dhikri, hawataki kuendana na ukumbusho, Qur'ani, mawaidha.
Wa mutabaati shahawati, na tabia yao inakuwa ni kufuata matamanio yao. Kwa kawaida akiwa yuko katika neema huendeshwa na matamanio yake, mila ya jadi, watu wanavyofanya na yeye anafanya, lakini shida ikimkumba ndo huwa yeye anajua hapa pahala pekee pa kupata mimi utatuzi nielekee kwa Allah. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika kwa tabia kama hizi tulishawaangamiza umma nyingi tu kabla yenu nyinyi mliopo sasa. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, kwa hakika tumewaangamiza umma nyingi kabla yenu. Lamma zalamu, walipodhulumu nafsi zao, walipofanya sivyo itakiwavyo, tuliwaangamiza. Walaqad ahlakna alumama, tumeangamiza umma nyingi, min qablikum, kabla yenu nyinyi, ayuha almushrikuna, enyi washirikina. Watu wengi kabla yenu tuliwaangamiza. Lamma kafaru wa ashraku, walipomkufuru Allah na wakamshirikisha, wakatengeneza miungu mingine, wakasema hawa ni wenziwe Allah. Watamadu fil ghayyi wadhalali, na wakang'ang'ania na kuenzi na kulinda upotovu wao. Wengi kama nyinyi mnavyofanya, tulishawaangamiza huko nyuma, na nyinyi mnayafanya yale yale ambayo kwayo wenzenu waliangamizwa. Walaqad ahlakna al-umama min qablikum, kwa hakika tuliwaangamiza umma nyingi kabla yenu, ayuha almushrikuna, enyi washirikina. Lamma kafaru wa ashraku, walipomkufuru Allah na kumshirikisha na miungu mingine. Watamadau fil ghayyi wa dalali, na tuliwaangamiza walipoenzi wakalinda wakaendeleza upotovu wao. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinati, na sio tuliwaangamiza bure bure bila ya kuwaletea indhari. Wallahi tuliwapelekea mitume wao na tuliwapa vitabu vya mwongozo. Mitume wanakuja wanatoa mawaidha, wanaongea kwa dalili na hoja, lakini watu hawasikii wanapokuwa kwenye neema. Jaahumul mu'jizatu albahira, tuliwaletea miujiza ya wazi kwa kupitia mitume wao. Allati, miujiza ambayo tadullu ala sidqihim, inayoonyesha kwamba hawa ni mitume kweli. Haya wanayoyafanya hakuna binadamu yoyote anaweza kufanya. Haya mambo ya miujiza ni ishara kwamba haya wamewezeshwa na Allah muweza wa kila kitu, lakini hata miujiza watu wanaikataa, wanaenzi nguvu zao, mila zao, tamaduni zao. Wama kanu liyuminu, juhudi imefanyika ya kuwaongoza, lakini hawakuwa wenye kuamini. Kama ambavyo na wasasa nao juhudi inafanyika kuwaongoza, lakini hawataki kuamini. Wama amanu bima jaatuhum bihi rusul, waliangamizwa kwa sababu hawakuamini yale ambayo wamekuja nayo mitume wao. Annahum dhalamu, hawa watu wamedhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa. Wama amanu, na wamelinganiwa haki lakini hawakuiamini. Fakana sababu ihlakihim shay'an, kwa hiyo ikawa sababu ya kuangamizwa kwao ni mambo mawili. La kwanza, dhulmuhum, ni dhulma yao, walikuwa wanadhulumu, hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili, wa adamu imanihim, na kule kuhubiriwa imani wakaikataa. Allah amesema, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukurupuki tu tukawaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe wetu. Kosa inakuwa ni ujumbe umefika halafu mkaudharau. Lakini kabla ya kuja mtume hawakuangamizwa kwa walioyafanya, na kwa kupelekewa mtume wamependwa ili wanafikishiwa ujumbe, hebu badilikeni, wacheni hivyo, mfanye hivi. Na wanaokubali kubadilika Allah hana ugomvi nao. Au wanaotajwa sasa mpaka sisi tukasema radhiallahu anhu, wote walikutwa kwenye upotovu.
Lakini walipolinganiwa na wakakubali kulinganiwa, wakabadilika, Allah akawasamehe yote magumu walioyafanya, na anasema karidhika nao. Kwa hiyo hawa wamefanya makosa, hawakuadhibiwa tu kwa sababu ya makosa, wamepelekewa na mjumbe, wakamkanusha mjumbe, wakakanusha kitabu. Kwa hiyo kosa la kwanza ni kudhulumu baada ya kufikishiwa ujumbe, na kosa la pili ni kule kuukataa huo ujumbe. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, kama tulivyowafanyia hao wa mwanzo, na watakaofanya makosa yale yale kwa sasa tutawafanyia hivyo. Ujumbe kwenu ushafika, mkiukadhibisha hatua zile zile tulizowachukulia waliopita, na nyinyi zinawahusu. Haimkiniki wenzenu walifanya hili hili wakaangamizwa, alafu nyinyi mfanye hili mbembelezwe. Hapana. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, hivi hivi ndivyo tutakavyowalipa wale wanaofanya makosa yale yale kwa sasa. Yani mithlu dhalika aljazai, mfano wa malipo hayo tuliyowalipa wa zamani, yani alihlak, kuwaangamiza, ndo malipo yao yaliyostahili, kama tulivyowafanyia wale wa zamani. Najzi kula mujrimi, tutamlipa vile vile kila anayefanya makosa kama yale. Wa huwa waidu li ahli Makka, haya yalikuwa ni makamio ya watu wa Makka, ala takdhibihim Rasulullah, kwa kule kumkadhibisha kwao mtume wa Allah. Ambia kosa hili walishafanya wenzenu likawagharimu, na nyinyi subirini gharama yake. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim, kisha baada ya kuangamiza hao waliopita kabla yenu ndo mmekuja nyinyi. Ja'alnakum khalaifa, tumekufanyeni nyinyi ni wachukua nafasi, nyinyi ndiyo mliowalivu hao waliopita kabla yenu, fil ardi, katika kukaa na kuamirisha ardhi hii, min ba'dihim, baada ya wao kuondoka. Leo mpo kwa sababu hapa mlipo nyinyi wameshakaa wenzenu wakaondoka, na waliyafanya kama mnayoyafanya nyinyi haya, wakaonywa kama nyinyi mnavyoonywa. Walipokataa tuliwachukulia hatua, na nyinyi kataeni, msubiri hatua. Ndo maana yake. Thumma stakhlafnakum fil ardi, kisha baada ya kuwachukulia hatua waliopita kabla yenu, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, tumekuwekeni katika hii ardhi, min ba'di ihlaki ulaika alqurun, baada ya kuwaangamiza watu wa hizo umma za zamani. Wameondoka watu juu ya ardhi, ndo leo mpo nyinyi badala yao. Allati, umma ambazo tasmauna akhbaraha, nyinyi mnasikia habari zao, mnasimuliwa watu wa Adi tuliofanyaje, Thamud tuliofanyaje, kaumu Nuhi tuliofanyaje, munasomewa habari zao. Na wengineo waliokuwa si wa zamani sana, munaona athari za magofu ya miji yao, kama hao Adi na Thamud. Watu wa Maka walikuwa wanapita katika maeneo mulimokuwa na miji iliyostawi ya kibiashara ya zama hizo, na wanaona athari za mabaki ya huu ustaarabu wa kale. Nyinyi mnasikia habari zao, mnasomewa. Watushahiduna atharahum, na munashuhudia athari zao, yani sehemu ambazo walikuwa wanaishi. Yako magofu ya miaka mingi nyuma, na wanajua hapa ndipo palipokuwa mji mkuu wakati wa Thamud, hapa ndo palikuwa mji wa biashara wakati wa Adi, hapa palikuwa hivi wakati wa kina nani. Mnaona athari zake. Leo mpo nyinyi baada ya kuwaangamiza wao, linanzura kaifa taamalun, tumekuwekeni na nyinyi hapa, sio kwamba tunawapenda sana na nyinyi ni watahiniwa. Tumekuwekeni katika ardhi hii ili kukupimeni. Kaifa taamalun, tunaangalia na nyinyi mtafanyaje. Mkifanya kama walivyofanya, sunna ndo ile ile.
Tutawachukulia hatua kama tulizowachukulia. Mkiamua mfanye kheri mnyoke, basi itakuwa the opposite in the case, itakuwa ni kinyume, mtapata rehema ya Mungu. Tumekuwekeni kuwapima mutafanya nini. Linandhura, tumekuwekeni na nyinyi hapa juu ya ardhi ili tukupimeni, tukuangalieni. Ataamaluna khairan am sharra, je, na nyinyi mtafanya kheri au shari? Fanujazikum ala hasbi amalikum, na nyinyi tutakulipeni mwishowe kwa mujibu wa mtakavyotenda. Mkitenda kheri mnajitendea wenyewe, mtakuta malipo ya kheri. Mkitenda shari munajidhulumu wenyewe, mtakuta matokeo ya shari vile. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wal maana, na maana ya aya, Allah anakusudia kuambia yuamilukum muamalata almukhtabari, Allah anadili na nyinyi kwa mujibu wa muamala wa mtahiniwa. Kwa hiyo na nyinyi ni watahiniwa, mnafanyiwa hapa uangalizi. Idharan liladli, ili Allah adhihirishe uadilifu wake. Anakupimeni na kuna siku maalumu imetengwa ya kuja kupewa matokeo ya kupimwa kwenu, ili Allah aonyeshe uadilifu wake. Kila mtu atalipwa kwa mujibu wa alichofanya. Kwa hiyo mmewekwa na nyinyi kuangaliwa, mnafanya nini nyie. Waqala fi tashili, na shekhe aliandika tafsiri inayoitwa Tashili. Alipotafsiri aya hii, yeye kasema maanahu, maana yake aya hii, Allah aliposema linanzura kaifa taamalun, anamaanisha liyadhhira au liyudhhira fil wujudi amalakum. Allah anataka adhihirishe katika ulimwengu huu nini na nyinyi mmefanya. Si mmekuja kwenye ulimwengu huu na nyinyi, si kuna mambo mtatenda? Kwa hiyo ulimwengu utajua kumbukumbu zenu nyinyi, watu wa mwaka fulani, wa mahala fulani, mumefanya kitu fulani. Fatakuma alaikum bihi alhujja, ili hicho mnachokifanya kije kisimamishwe kama ni hoja wakati wa kutoa maamuzi. Nyinyi muhukumiwe vipi? Mutahukumiwa kwa mujibu wa mlichofanya, na ndio mmewekwa hapa muangaliwe, je, nyinyi mutafanya nini? Walgharadhu, na makusudio, anna Allah taala, hakika Allah mtukufu, alimun bi amalihim, anajua yatendwayo na viumbe wake. Allah anajua matendo ya viumbe wake. Min qabli dhalika, kabla hajawaleta hao viumbe, anajua fulani atatenda kitu fulani. Leo tuko hai, lakini Allah kwa ilmu yake anamjua wa peponi na anamjua wa motoni. Lakini hapa sisi kuwepo kwetu anakusanya evidences. Siku ya kuja kutoa maamuzi ya kitu ambacho yeye anakijua, yakiwe maamuzi yake yamefungamana na evidences, ushahidi, huyu katenda hichi na hichi na hichi. Lakini yakhtabiruhum, Allah kawaweka watu duniani kuwapima, liyatabayana fil wujudi, ili ibainike katika ulimwengu huu ma alimahu taala, yale ambayo tayari Allah anayajua. Yani tangu siku alipoumba wanadamu, Allah angelitaka kusort siku hiyo hiyo, akasema hawa fungu hili wazuri na waweka peponi, fungu hili huku wabaya atie motoni. Kwa ilmu yake asingelaumiwa na yoyote, japo wangenung'unika wakunung'unika katika waliohukumiwa, lakini yeye ndo mwenyewe kaumba. Sasa keshaumba moto na kaukadiria unahitaji watu, kaumba na pepo kakadiria inahitaji watu, watu kaumba mwenyewe kajua wengine wazuri wengine wabaya, angeshtakiwa na nani? Lakini kwa sababu ya uadilifu wake anawajua tangu azali wepi wabaya na anawajua tangu azali wepi wazuri, lakini kataka kutengeneza mazingira kwanza, kile anachokijua yeye hapa ndo kithibiti kwa vitendo. Practically Wale wabaya ule ubaya wao watautenda hapa, na kumbukumbu zitahifadhi, zitasoma. Na wale wema ule wema wao utaonekana hapa katika kutenda kwao, kumbukumbu zitasoma kwamba huyu ni mwema. Halafu ndo akaweka siku ya kuja kutoa matokeo, kila mmoja utatolewa ushahidi wa alichotenda, halafu ndo yatoke maamuzi. Huyu wa huku hakuna yoyote atakaye claim, huyu wa huku hakuna yoyote atakaye claim. Anna Allah ta'ala alimun bi a'malihim min qabli dhalika, Allah anajua amali za waja wake kabla hawajaja duniani. Walakin, lakini kawaleta duniani liyakhtabirahum, ili hapa apafanye ni mahala pa kuwapa mtihani, mahala pa kuprove kile anachokijua. Liyatabayana fil wujudi, ili ibainike katika ulimwengu huu na kumbukumbu za matendo ya waja wanaoishi kwenye huu ulimwengu. Ma alimahu taala azala, kwenye utendaji wetu yatadhihiri, yatathibiti yale ambayo tangu azali Allah anayajua. Yule anayemjua huyu mzuri, ule uzuri wenyewe hapa ndo utadhihiri. Kweli wako katika viumbe wake wema, wamenyooka, wazuri kivitendo, wanadhihirisha hapa uzuri wao. Na wale aliowajua tangu azali hao wabaya kawaweka hapa pia, kile alichokijua hapa kitathibitishwa kwamba huyu jamaa mbaya kweli. Alafu akatenga siku ya kuja kutoa matokeo, atakayepewa maamuzi au hukumu yake hakuna yoyote atakaye claim siku hiyo, kwa sababu kila kitu, kila kesi ushahidi wake upo tayari. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, na watu wanaposomewa aya zetu ambazo ziko wazi wazi, hazina matatizo. Aya ya Qur'ani hata mtu ambaye hakwenda shule akifahamishwa anaielewa, na ikipatikana mtu ambaye kaenda shule ana aina yoyote ya fani, akisoma Qur'ani anapata maarifa zaidi juu ya ile elimu yake, anapata maarifa zaidi. Kitabu kilivyo cha ajabu hichi, ni kitabu ambacho kinaeleweka kwa mtu wa level yoyote ile, anakielewa. Wa idha tutla alaihim, wanaposomewa watu ayatuna bayinati, aya zetu zinazofafanua mambo wazi wazi, kinaga ubaga. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale watu ambao hawaamini kuwa kuna siku nitakutana nao. Wanasomewa aya zangu, basi wakizisikia huwa wanasema kumwambia yule anayewasomea ambaye ni mtume wa Mungu. Mtume kasoma aya pale kwao, lakini kila aya zikisomwa wale watu wabaya wasiozipenda zinawakirihisha. Wamesemaje watu wasiozipenda? Wamemwambia mtume, iti biqur'anin ghairi hadha au badili. Sikiliza bwana, unatuudhi haya maneno yako, tumechoshwa na kututukania waungu wetu na kufanya wazee wetu kama wapumbavu, ile dini yao haina maana. Aya za Qur'ani zinawaumbua miungu yao. Aya za Qur'ani zinafanya tasfihi kwenye akili za wazee wao. Kwa hiyo watu walikuwa hawaipendi Qur'ani na wakamwambia anayewasomea Qur'ani, iti biqur'anin ghairi hadha, sikiliza Muhammad, kama huna la kufanya, hebu lete Qur'ani nyingine, sio hii. Yaani hii Qur'ani hii kama ilivyo, wao ilikuwa inawaudhi. Kwa hiyo amemwambia anayewasomea Qur'ani, badilisha hii Qur'ani yako. We mwenyewe unaona baadhi ya aya ambazo unazungumza matusi, unawakejeli miungu wetu, unawakejeli wazee wetu. Sasa hizi aya unazoona wewe mwenyewe haziendi vizuri, zinawaumbua watu, zinawatukana watu. Ondoa hizi, badilisha. Ongea na watu lugha nzuri ambayo angalau wao wakisikia watapenda. Lakini wanasema miungu yenyewe haioni, haisikii. Wao wataka uisifu miungu yao ni miungu kweli. Sasa kusema miungu hii ya bandia, alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin aidi yabtishuna biha am lahum adhanun yasmauna biha am lahum ayunun yubsiruna biha. Sa aya gani hizo mnatutukania miungu yetu? Sasa wamemwambia Makureshi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iti biqur'anin ghairi hadha, hii Qur'ani yako bwana hatukubaliani nayo, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, au badilhu, au kama ni hii hii ibadilishe katika baadhi ya aya zake, haisaundi vizuri, hebu rekebisha humo ambamo sisi hatukubaliani namo, uone kama hatukwenda sambamba. Watu wao wameshapita, lakini mpaka sasa wako wanaozaliwa wenye akili kama hizo. Qur'ani ikisomwa kwao inakuwa shida, wanahisi unawasema, unawatukana, wanasema unachomekea. Huyu jamaa anasomesha vizuri, lakini lazima achomekee chomekee. Kuna baadhi ya mahala watu hawaipokei vizuri Qur'ani. Sasa sio geni, ndo hii Qur'ani yenyewe imenukua hayo mambo. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, watu wanaposomewa aya zetu zinazosomesha mambo wazi wazi, zinaeleweka, ai maana yake. Wa idha quri'at ala almushrikina ayatul Qur'an almubin, hizi aya za Qur'ani zilizo wazi zikisomwa mbele ya washirikina, hala kauniha wadihatin, hali ya kuwa aya zenyewe ziko wazi, hazina mafumbo, kinachoongelewa kinaeleweka. La labsa fiha wala ishkali, hamna aya zinazogongana gongana au zilizokuwa ngumu kufahamika. Aya zote zimezungumzwa kwenye open language, plain language, wanazifahamu. Lakini pamoja na kuzifahamu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, husema wale ambao hawaamini kuwa kuna siku nitakutana nao, hawaamini kuwa kuna kiyama. Hawa wao huwa wanasema, yani qala alladhina la yu'minuna bilba'thi walhisabi, huwa wanasema watu wasioamini kwamba kuna kufufuliwa na kuhesabiwa na kulipwa. Hawa wao husema wala yarjuna al-ajra wathawaba, wala amali zao wanazofanya huwa hawataraji ujira wala thawabu. Wapo wapo tu, wanaona maisha ndo haya, baada ya maisha haya hakuna linalofuata mbele. Hawa ukiwasomea Qur'ani wao wanaielewa vibaya, inawaudhi, na wakiudhika husema iti biqur'anin ghairi hadha, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii. Iti ya Muhammadun bikitabin akhar, ewe Muhammad, hebu lete kitabu chengine ghairi hadha alquran, isiyokuwa hii Qur'ani. Hii Qur'ani hatukubaliani nayo. Ndo maneno gani haya unayokuwa ukatuambia? Laisa fihi ma nakrahuhu, lete kitabu chengine ambacho ndani yake hamna maneno yanayotukirihisha. Ulete maneno ya kuwasifu, kuwafagilia na hivi, hapo itakuwa mambo mazuri. Lete Qur'ani nyingine ambayo laisa fihi ma nakrahuhu, hatokuwa ndani ya kitabu hicho kingine mambo tunayoyachukia. Ana aibi alihatina, kama yale yanayowaaibisha miungu yetu. Lete Qur'ani isiyoaibisha miungu yetu. Watasfihi ahlamina, na ulete kitabu ambacho hakitufanyi sisi tuonekane wapumbavu. Ahlam ni zile akili zao wenyewe na mambo wanayoyapanga. Qur'ani inakuja inakosoa wanavyofanya watu sivyo, inawaambia hivi sivyo, na wao hawataki kuambiwa hivi sivyo. Wasifu na wakisema upige kofi, uwasifie, uwashukuru, ndo wanavyotaka. Lakini kuja habari unawasema vibaya, unawakosoa, hivi vitu hawapendi. Kwa hiyo wakamwambia Mtume, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, ambayo haituaibishi wala haitufanyi tuonekane kama hatuna akili hivi, kama hatukusoma.
Au badilhu, au kama una lazima Qur'ani iwe hii, humu mahala mwingine ibadilishe badilishe, fanya marekebisho, kitabu chako kiedit, kipitie upya, mote ambamo munatuudhi ondoa, ulete maneno ambayo yatatufurahisha. Au badilhu bi an taj'al makana ayatin, bi an taj'al makana ayati adhabin ayatan rahma, kibadilishe kitabu chako pale mahala panapotutishia adhabu, weka maneno ya kutupa moyo, uweke aya ya rehma. Kwa hiyo kitabu chote kiwe cha rehma tu, rehma rehma na sifa nzuri. Mambo ya kutishia na adhabu, utakaa motoni milele na hivi, toa hivyo vitu. Wa makana sabbi alihatina madhihi, na mahala ambapo pana matusi ya kuwatukana miungu yetu ubadilishe, uweke sifa za kuwasifu miungu wetu. Ukileta kitabu hicho, sisi hatuna ugomvi na wewe, utakaa salama na dini yako. Lakini kwa hichi kitabu hichi sisi hatuwezi kuwa na urafiki na wewe, tutakuwa maadui maisha. Wa makana alharami halala, na mahala panapo haramu ondoa, weka halali tu. Hatutaki kuona sijui mmeharamishiwa hichi, mmeharamishiwa hichi, mmeharamishiwa hichi. Hamna hiyo, unatupa dhiki. Wa innama qaluhu ala sabili istihzain wa sukhriya, Makureshi walisema maneno haya kwa kufanya istihzai, wanamkejeli Mtume na kitabu chake cha Qur'an. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas habrul umma, nazalat fil mustahziina bil Qur'an min ahli Makkah. Aya hizi ziliteremshwa kama ni changamoto au challenge kwa wale wanaoifanyia kejeli Qur'ani pale Maka, hawaipendi, ndio walashushiwa aya hizi kwa ajili yao. Qalu, walisema washirikina, ya Muhammadun, ewe Muhammad, i'tina biqur'anin ghairi hadha fima nas'aluka, tunaomba ubadilishe hii Qur'ani, lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii kama tutakavyokuelekeza. Yani inakuja amri kutoka serikali ya Maka kumwamrisha Mtume kitabu chake akifanyie marekebisho, kisomeke kwa namna ambayo wao akitowakera. Kitabu chake cha Qur'ani akirekebishe mule mahala ambamo wao wana ugomvi nao namo amuondoe, alete vitu ambavyo wao wataridhika. Kwa hiyo watampa maelekezo, hapa hatukubaliani napo, hapa hatukupenda, hapa umetutukana, kwa hiyo humu mwahala humu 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 rekebisha. Qul, sema ewe Mtume. Sasa amri kutoka huko alikopewa hayo maneno, akaambiwa qul, sema ewe Mtume, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi. Kaombwa na serikali ya Maka, wakubwa ndo wamemwambia hivyo, na yeye bosi wake aliyemtuma kazi akampa jawabu, akaambiwa aseme lan ubaddilahu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, haimkiniki mimi kuibadilisha Qur'ani kwa matakwa yangu, matamanio yangu. Kitu si changu, sina mamlaka nacho. Mimi nimetumwa, nafanya nilivyotumwa, sina mamlaka ya kufanya vinginevyo. Qul, sema ewe Muhammad, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, hainipasii mimi kuibadilisha Qur'ani kwa matakwa ya nafsi yangu, kwamba kweli hapa pana kera, ngoja nibadilishe maneno, badala ya neno hili gumu niweke neno rafiki. Sina mamlaka hayo. Qul lahum ya Muhammadu, waambie watu wako ewe Muhammad, Ma yambaghi wala yasihu li, hainipasii wala sio sahihi kwangu, an ughayira, kubadilisha, an ughayira, kuleta nyingine, au ubadila, au kuibadilisha, shay'an, hata kitu kidogo, min qibali nafsi, kutokana na maamuzi ya nafsi yangu mimi mwenyewe. Kitu ingekuwa changu mungeniambia mimi mwenyewe nifanye, lakini mimi kitu nakwambieni si changu, nimetumwa. Mwenyewe aliyenituma hajaniidhinishia kufanya chochote kwenye kazi yake. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sina ninalolifata ila lile nililoagizwa. Fanya hivi ndo ninafanya, sema hivi ninasema, usikubali hili sikubali, hata kama nyinyi mnachukia, mimi ninatumwa. Sina ninalolifata ila nililoagizwa. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati ila lile ninaloagizwa na aliyenituma. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa Muhammad, la yambaghi wala yasihu li, hainipasii wala si sahihi kwangu, an ughayira au ubadila, kugeuza au kubadilisha, shay'an, chochote, min qibali nafsi, kutokana na maamuzi yangu mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilayya, yani la attabi'u, sifuati chochote, illa ma yuhihi ilayya rabbi, isipokuwa kile anachoniagiza Mola wangu. Anachoniambia fanya, sina budi nifanye. Anachoniambia hichi kataza, ndo ninakataza. Hata anachoniambia hichi sikipendi, na mimi sitokipenda. Atakachoniambia mimi ninapenda hili, nitafanya kwa vile anavyopenda. Fa ana abdun ma'murun, mimi ni mtumwa ninayeamrishwa, nasikiliza amri za bwana wangu. Fa ana abdun ma'murun, mimi ni mtumwa ninayeamrishwa. Wa rasulun muballighun, na mimi ni mjumbe ninayefikisha kile nilichotumwa. Sasa nimetumwa niseme hivi, je, mnaniambia nibadilishe niseme vingine? Na siwezi kuwafananisha nyinyi na aliyenituma nikakufanyeni sawa, au nyinyi muwe bora kuliko yeye. Mimi nimetumwa, ninafanya kama nilivyotumwa, siwezi kubadilisha lolote. Ubalighukum risalata Allahi, mimi ninakufikishieni ujumbe wa Allah, Mola wangu na Mola wenu, na ndiye mmiliki wa ulimwengu mzima na vilivyomo ndani yake, mkiwemo na nyinyi. Kwa hiyo hamwezi kunifundisha nifanye tofauti na yeye. Inni, sababu ya kusema siwezi kubadilisha, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yaumin adhim, mimi naogopa nikimuasi Mola wangu, naogopa ataniadhibu siku ambayo adhabu yake ni kubwa. Inni akhafu, mimi ninaogopa, in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu mlezi, adhaba yaumin adhim, naogopa adhabu ya siku ya Kiyama. Sasa hiyo kiyama wao ndo hawaamini kuwa ipo. Wao wanaona unawatibulia dunia yao tu, habari ya kiyama na adhabu hawakubali hayo mambo. Lakini yeye anayeamini asema, mimi naogopa kuna siku moja ngumu, nikifanya mnavyotaka nyinyi, mimi nitakaa pabaya. Sasa mimi nitafanya kama nilivyoamrishwa, kama mna hatua ya kuchukua chukueni. Inni akhsha in khalaftu amrahu, mimi naogopa nikikhalifu amri ya Mola wangu, wabadaltu wahyihi, na nikaubadilisha wahi wake, nikapindisha yale aliyoniambia niyafikishe, naogopa kwake adhaba yaumin shadidi lhauli, naogopa adhabu ya siku ambayo ina vitisho vikubwa. Huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya Kiyama. Wa hadha katalili lima sabaka, maneno haya yaliyomalizia aya ndiyo sababu ya huo ushupavu wake na kukataa kwake kulikotangulia. Sifanyi hivyo kwa sababu nikifanya hivyo mimi ninajipeleka kwenye adhabu na siko tayari kuadhibiwa. Qul, sema ewe Mtume, bado ni jawabu anaambiwa wajibu watu. Sema ewe Mtume, lau shaa Allahu ma talautuhu alaikum, kama Allah angetaka mimi nisingekusomeeni haya maneno. Kama alitaka asiwaudhi, Asingenituma mimi niyaseme haya maneno, lakini kataka niyaseme hata kama yatawaudhi watu. Ndio ile walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun. We fikisha hata kama wakikasirika, potelea mbali, fikisha kama ninavyotaka. Sasa anasema, kaambiwa waambie, lau shaa Allahu, kama Allah angetaka yeye mwenyewe, ma talautuhu alayhi, mimi nisingekusomeeni maneno haya. Angetaka awape raha asiwaudhi, mimi nisingewasomea maneno haya. Ai, maana yake qul lahum ya Muhammadu, waambie jamaa zako ewe Muhammad, lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma talautu hadha alqur'ana alaykum, kamwe nisingelikusomeeni hii Qur'ani. Allah hapendi watu kuwaudhi wengine. Kama hili jambo linawaudhi na yeye hapendi liwaudhi, lisingefanyika hilo. Wama talautuhu illa bimashiatihi taala, mimi kukusomeeni Qur'ani hii ninawasomea kwa sababu ya kutaka kwake yeye, ndo kanambia niwasomee. Sasa yeye kanipa amri niwasomee, nyinyi mnanipa amri niifute. Siwezi kusikiliza mabwana wawili wenye amri zinazopingana. Liannahu, kwa sababu yeye Allah, liannahu, kwa sababu hii Qur'ani min indihi, inatoka kwake, kanishushia mimi na kaniambia niwafikishie. Kama aliona haya ni maudhi, asingenifanyishia hili, asingenituma kazi. Yeye ndo kanituma niwasomee haya maneno, yanatoka kwake. Wama huwa min indi, haya maneno hayatoki akilini mwangu, haya si maneno yangu, msinisakame mimi. Wala adrakum bihi, na kama Allah angetaka musingesikia chochote kutoka kwangu kwenye Qur'ani hii. La adrakum bihi, nisingekujulisheni chochote. Sema adri manake najua, adrakum nisingekujulisheni chochote. Angetaka Allah nisiwaudhi, wallahi lisingetokea lolote linalowaudhi, nisingekusomeeni wala nisingekufanyieni lolote baya, nisingekujulisheni chochote katika maagizo ya Qur'ani hii kama angetaka Allah. Wala a'lamakum bihi ala lisani, ndo maana yake la adrakum bihi, nisingekufundisheni chochote kwenye Qur'ani hii kutoka kwenye ulimi wangu kama Allah angetaka. Faqad labistu fikum umran min qabli, jamani ndugu zangu, mimi nimeishi na nyinyi umri mrefu kabla ya kusoma hii Qur'ani. Mtume akashushiwa Qur'ani ana miaka 40, miaka 39 kaishi pale Maka kwao, na watu wa Maka wakimsifu kijana ana tabia njema, na wakamsifu kwamba ni mwaminifu na mkweli. Lakini alipokuja na shauri hili la kuambia watu qulu la ilaha illa Allah, ndipo alipoanza ugomvi na watu wake. Sasa anasema jamani, hebu fikirini vizuri, mimi nimeishi nanyi kabla ya kupewa amana hii muda mrefu hivyo, mjue sijakwambieni haya, lakini sasa hivi ninakwambieni kwa sababu kuna nguvu juu yangu iliyonisukuma nifanye hivyo, na siwezi kufanya tofauti. Faqad labithtu fikum umran min qabli, nimeshaishi nanyi umri mkubwa kabla ya kupewa hii Qur'ani, nimekaa nanyi hapa Maka. Faqad makastu baina adhhurikum, mimi nimeishi mbele yenu pamoja na nyinyi zamanan tawila, kwa muda mrefu, 40 years. Sijakwambieni hili, sijakuudhini. Muddata 40 sanatan, muda wa miaka 40, min qabli alqur'ani, kabla sijapewa hii Qur'ani, sijawaudhi kwa lolote, na nyote mlikuwa mnakaa na mimi vizuri. Miaka 40 nimekaa nanyi. La a'lamuhu ana, mimi mwenyewe sikuwa nikaijua hiyo Qur'ani, wala atluhu alaikum, wala sijakusomeeni chochote kwenye hiyo Qur'ani. Na aya zipo kwenye suratu Shura, kaambiwa na Mola wake, ma kunta tadri mal kitabu wala liman, we Muhammad ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani ni nini, upo upo tu na watu wako.
Sasa hamzingatii kwamba haya mambo si yangu, nimepewa, na hamtaki kujua pawa ya aliyenipa haya. Basi nyinyi kama kuna hatua yoyote ya kuchukua chukueni, lakini msiniambie nibadilishe. Nitabadilishaje kitu si changu? Sina uwezo wa kubadilisha. Afala taqilun, hivi nyinyi hamtumii akili zenu? Nimekaa na nyinyi muda wote huo sijafanya hichi kitu kwa sababu sijapewa wala sikijui. Sasa hivi nimepewa, ndo maana ninafanya, natekeleza jukumu langu. Afala taqilun, hivi tuseme nyinyi hamna akili ya kupima hata hilo? Afala tastamiluna uqulakum, hivi nyinyi hamutumii vizuri akili zenu? Bitadabburi watafakuri, mukazingatia mambo kwa kina na mkatumia fikra zenu sawasawa. Litaalamu, ili mpate kujua, anna mithla hadha alkitabi, mfano wa kitabu hichi ninachowasomea, almujizi, ambacho ni cha muujiza, laisa illa min indillahi, hakitoki kwa yoyote zaidi, kinatoka kwa Allah. Hamtumii akili mkaona haya maneno si ya kiumbe yoyote, ni maneno ya Mola Muumba, alafu nyinyi mnapingana naye, hamna akili. Qala al-Imamu al-Fakhr, amesema Imamu Fakhru Razi, innal kuffara, hakika ya makafiri, shahadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min awwali umri, wenyewe wametoa ushuhuda, wamemshuhudia mtume wa Allah tangu katika umri wake mdogo wa mwanzo, ila dhalika alwaqti, mpaka wakati huu alipopewa amana hii. Kazaliwa pale kwao, kakulia pale kwao, wanajua tabia zake, makuzi yake, hajawaudhi. Wamemshuhudia tangu kazaliwa, yuko nao pale Maka, hajawaudhi. Sasa hawazingatia hayo maudhi yalikuja kujaje, yanatoka wapi? Wamtafute basi aliyempa huyu hayo maudhi, wasimgombe huyu, huyu ni mjumbe. Waswahili wanasema mjumbe huwa hauawi, maana hana makosa. Kama kakuletea ujumbe, barua, risala, chukua risala halafu ujiulize umetumwa na nani? Wewe gombana na huyo aliyemtuma, mjumbe huwa hana makosa. Chukua barua yangu ipeleke kwa fulani, anachukua anapeleka. Yeye hajasoma kilichomo ndani. Angalau hii Qur'ani huyo aliyepewa anasoma yeye kwanza, kesha ifahamu sawa, lakini msimsakame yeye, zingatieni, kwani haya mambo kayatoa wapi? Huyo aliyemtuma ni nani? Kama mna nguvu mkagombane na aliyemtuma, msigombane na aliyetumwa. Wakanu, na walikuwa hao wa Makureshi, alimina biahwali, walikuwa wanamtambua huyu kijana wao hali zake zote, nasabu yake, makuzi yake, maisha yake. Wa annahu, na pia walikuwa wanajua kwamba ma talaa kitaban, tangu huo udogo wake mpaka kafikia miaka 40 hawajamuonapo kukaa mahala maktaba akawa anasoma vitabu. Hajasoma kitabu chochote, hajui kusoma wala kuandika, wanamuelewa. Wala tatamaddath wala tatalammadh alasatid wala tatalamadhu alustadha, wanamjua hajapatapo kuwa ni mwanafunzi wa ustadhi yoyote. Tunasema huyu kasoma kwa fulani, huyu alipitia madrasa fulani. Hakuna hicho kitu katika kumbukumbu zao. Sana cha ajabu, wanamsakama bure, na vitu vyote hivi wana ushahidi navyo. Wala taallama, wala hajapatapo kusoma au kujifunza, min ahadin, kwa mwalimu yoyote. Once kaja na habari hiyo, wanamsikia anahubiri anachohubiri, lakini hawamjui mwalimu wake, hawajui madrasa alosoma, wanajua makuzi yake tangu mdogo mpaka kafikia miaka 40. Thumma baada anqiradhi 40 sana, kisha baada ya kufikia umri wa miaka 40, jaahum bihadha alkitabi alazim, amekuja anawasomea kitabu hichi kitukufu, na wameshindwa hata kutoa mfano wake.
Wameambiwa leteni basi, kama huyo mjinga asiyejua kusoma na kuandika kasema maneno haya, nyie wataalamu mnaojua kusoma na kuandika, tafuteni na washauri na wasaidizi kutoka sehemu nyingine, mulete maneno kama ya kwake, ili yenu yawe juu yake yashuke chini. Wameshindwa kufanya hivyo. Yote haya ni masomo kwao, lakini hawazingatii. Ndio maana aya ikasema afala taqilun, hivi nyinyi lakini mna akili? Hamtumii vizuri akili zenu? Baada ya miaka 40 ndo kaja kuwasomea kitabu hichi almustamil ala nafaisi ilmu lusuli, kitabu ambacho kimesheheni fani zote, elimu zote ambazo ni machimbuko ya fani mbalimbali za elimu wanazozisoma katika dunia yao. Wa daqaiqu ilmi alahkami, pia ndani yake muna elimu ya ahkami zilizokuwa accurate kuliko vitabu vyao vyote wanavyovielewa. Mtu ambaye hakusoma popote anakuja na elimu iliyopikwa elimu zote walizonazo. Hawajifunzi basi, hawatumii akili. Wala taifa ilmi al-akhlaqi, pia katika kitabu alichokuja kuwasomea mtu ambaye hawamjui mwalimu wake, muna vitu vya tunu katika ilmu ya literature, fasihi, ilmu ya fasihi. Wa asrari qasasil awwalin, pia asrari qasasil awwalin, kwenye kitabu anachowasomea kuna siri ambazo hata watu wa ulimwengu wenye fani hawazijui, ambazo ni siri za maisha ya umma ya watu walioishi nyuma kabla yao. Waajaza an muaradatihi alulama. Halafu jengine kitabu anachowasomea mtu huyu, wale maulama wa ulimwengu wa zama zake wameshindwa kukipinga, wameshindwa kukichallenge kitabu hicho alichokuja nacho yeye, mtu ambaye hakwenda shule. Ajaza an muaradatihi alulama walfusaha walbulagha, wameshindwa kuleta mfano wake watu wataalamu wa ilmu, watu wataalamu wa fasihi, watu wenye fasaha ya lugha na wenye balagha, wote wameshindwa kuleta kitabu kama alichokuja nacho yeye. Wa kullu man lahu aqlun salimun, kila mtu mwenye akili iliyo salama, ya'lamu anna mithla hadha, anajua kwamba mfano wa kitabu hichi la yakunu illa ala sabili alwahyi wa tanzil, kitabu hichi hakiwezi kutoka kwa yoyote katika ulimwengu huu ila kimekuja kwa njia ya wahi, ni maagizo yaliyoteremshwa kutoka mbinguni kwa Mola mmiliki wa ulimwengu huu. Hakuna mtaalamu yoyote katika ulimwengu huu wala ushirikiano wa umoja wa wataalamu wote watakaoweza kuleta kitu kinachofanana na Qur'ani. Kutokana na muda, inshallah tuwekee hapo leo, ila narudia tena kama ada, nisikilizeni kwa makini tafsiri ya neno kwa neno. Tunaondokea aya 11 mpaka aya 16, aya 5 leo hizo tumesoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau yuajilu Allahu linnasi, na lau kama Allah angekuwa anaharakisha kuwajibu watu, asharra istijalahum bilkhair, kwenye maombi yao wanayoomba haraka haraka ya shari, wenyewe wakaona wanaomba kheri. Kama Allah angekuwa anapelekeshwa na maombi ya waja wake, la qudhiya ilaihim ajaluhum, watu wangelikufa mapema. Maana idadi ya wenye kuomba shari ni nyingi, na wote Allah angewasikiliza, dunia hii ingekuwa ya fujo sana. Wengine tusingeishi hata kwa dakika 5. Mtu anakuombea upigwe na gari, upofuke macho, ufilie mbali, alafu Allah amsikilize, ingekuwaje? Kama Allah angekuwa anasikiliza maombi ya wenye kuomba ya shari, wenyewe ndo wanaona ni kheri na nafuu, basi maisha ya watu yangekuwa mafupi.
Fanadharu alladhina la yarjuna liqaana, lakini tunawaacha wale ambao hawaamini kwamba kuna siku tutakutana nao. Fi tughyanihim yamahun, watu wasioamini kiyama tunawaacha kwenye upotovu wao wenyewe, wanavyoga, wanafanya watakavyo, hawafanyi watakiwavyo. Wa idha massa linsana dhurru, na mwanadamu yakimfika madhara, daana, hutuomba, yani humuomba Mungu. Lijambihi, akiwa kalala, au qaidan, au kakaa kitako, au qaiman, au kasimama, kwenye hali zake zote huwa anamuomba Mungu kwa ikhlasi kutoka moyoni. Falamma kashafna anhu dhurrahu, lakini tukimuondolea yale madhara yaliyomsibu, marra kaan lam yad'una, kwendana yake kama hajapatapo kutuomba, ila dhurri masa, kwenye madhara yaliyomfika. Hujiona mjanja ni yeye, kaweza mwenyewe na anafanya mambo kwa utaratibu wake, hamkumbuki tena Mola wake. Ndo dasturi ya mtu hiyo. Kadhalika zuyina lilmusrifina, hivi ndivyo walivyopambiwa wale watu wenye fujo ya matumizi ya neema za Allah. Wamepambiwa hivi kwenye nafsi zao, ma kanu yaamalun, yale mambo yao ambayo duniani huwa wanayafanya. Wako hivyo, hawamkumbuki Mungu ila wazongwe na shida, tena wahakikishe shida hii hakuna anayeiweza, ndo watamkabili yeye anayeiweza. Akiwaondoshea na wao wanamgeuka. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, zingatieni kwamba tumeshaangamiza umma nyingi kabla yenu. Lamma dhalamu, zilipodhulumu nafsi zao umma hizo. Tumewaangamiza wenzenu wengi kabla yenu walipodhulumu, walipokosea. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na hao tulioangamiza nao hatukuwaonea, walijiwa na mitume wao na vitabu vyenye kubainisha kila kitu. Walipewa mawaidha na nasaha kama nyinyi mnavyopewa. Wama kanu liyuminu, lakini mawaidha hayo na nasaha hizo hawakuwa wenye kuziamini, walikataa, walikufuru, ndo tukawaangamiza, hatukuwaonea. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun, hatukuwadhulumu lakini walijidhulumu wenyewe. Kadhalika najzi alqauma almujrimin, kama tulivyowatia hao adabu na wanaotenda makosa yale yale kwa sasa tutawalipa hivyo hivyo. Kadhalika, kama hivyo tulivyowafanyia waliopita, najzi alqauma almujrimin, tunawalipa hivyo hivyo watu wanaofanya jarima, wanaofanya makosa yale yale. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ard, baada ya kuwaangamiza waliopita tumekujalieni nyinyi ndo mmelivu nafasi zao hapa ardhini. Baada ya wao kuondoka ndo mpo nyinyi sasa hivi. Min baadihim, baada ya kuondoka wao mpo nyinyi sasa hivi. Linandhura kaifa taamalun, tumekuwekeni na nyinyi tunaangalia, je, nyinyi mtafanyaje? Mtanyooka, mtapinda, mtakuwa watu wa kheri au mtafanya shari kama wale? Ndo na nyinyi zamu yenu kutahiniwa. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinati, watu tunapowasomea aya zetu za wazi wazi, qala alladhina, husema wale ambao la yarjuna liqaana, hawategemei kwamba tutakutana siku ya Kiyama, wala hawajiandai na hiyo siku. Wakisomewa aya zetu watu wasioamini Kiyama husema iti biqur'anin ghairi hadha au badilu, hebu lete Qur'ani nyingine isiyokuwa hii, au kama una haja ya hii ibadilishe humu mahala tata, badilisha bwana. Qul, waambie, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, haimkiniki mimi kwangu kuibadilisha hii kwa matamanio ya nafsi yangu. Haimkiniki kutumia akili yangu mimi nikasema aya hii kweli inaudhi, irekebishwe. Neno hili kweli lina ukakasi, tuliondoe. Haimkiniki mimi kufanya hivyo kwa sababu hichi kitabu si mali yangu.
In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sina ninachofuata ila ninayoagizwa. Naagizwa sema hivi nasema, fanya hivi nafanya, kataza hili na kataza, himiza hili na himiza, nafuata ninavyoelekezwa. Inni akhafu in asaitu rabbi, ninakuwa mgumu kwenu, sifanye mnavyotaka kwa sababu ninaogopa mimi, najiogopea nafsi yangu. Akhafu, ninaogopa, in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi mola wangu nikafanya sivyo alivyotaka, adhaba yaumin adhim, naogopa adhabu ya siku kubwa, siku ya Kiyama. Nyie mnaona rahisi, lakini kwangu mimi gumu hilo jambo, sifanye ng'o. Qul, waambie, lau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma talautuhu alaikum, nisingekusomeeni chochote kwenye hii Qur'an, wala adrakum bihi, wala nisingekufundisheni chochote kwenye hii Qur'an, angetaka Allah, kwa sababu faqad labithtu fikum, mimi nimeishi na nyinyi hapa umra, umri mrefu, min qablihi, kabla sijaanza kukusomeeni haya, nimekaa miaka 40 hapa, hatujazozana, hatujalumbana, hatujagombana, sijawaudhi kwa sababu sikuwa na changu cha kuwafanyia. Lakini madam mnaona maudhi, hichi kitu sasa hivi mimi nimepewa, si changu. Faqad labithtu fikum umra, nimeishi nanyi umri mkubwa kwenye maisha yangu, min qablihi, kabla sijaanza kuisoma hii Qur'an. Afala taqilun, hivi jamani hamtumii akili? Tuweke hapo aya ya 16 leo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.